بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya darasa za sira tuendelea kuvizungumzia vita vya Tabuk vilivyofanyika katika mwaka wa 9 baada ya hijra Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tulianza kutaja baadhi ya matukio yaliyotokea katikati ya vita vya Tabuk, bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa njiani, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa Tabuk, kuna matukio yalitokea. Miongoni mwa matukio yaliyotokea, sahaba Abdullah ambaye alijulikana kama Dhul Bijadaini. Al-Bijad ni aina ya kitambara kizito ambacho walikuwa wakivaa wakati ule. Fi tariqi ila hadhihi al-ghazwa, njiani akiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake watoka kuelekea Tabuk, akiwa njiani, huyu sahaba Abdullah Dhul Bijadain ambaye kisa chake alikuwa ataka kusilimu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa zake wakimkataza na kumzuia. Alipopata nafasi akawakimbia jamaa zake akiwa amejifunika na kitambara cha Albijad kabla ya kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikutana naye akiwa njiani akielekea Tabuk. Huyu sahaba alikata kitambara chake kile mara mbili, akakata mara mbili, kisha kimoja akakivaa kama izar na kingine akajifunika nacho juu, ndio akajulikana na kubandikwa na kupagazwa jina la Dhul Bijadaini. Na huyu sahaba subhanallah amefika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa elekea katika vita vya Tabuk, famata radhiyallahu anhu ardahu fi at-tariq, akafariki radhiyallahu anhu ardahu njiani. فعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قمت من جوف الليل. ابن مسعود رضي الله عنه سيما niliamka usiku, katika usiku niliamka, wa ana ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk, nikiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Tabuk. Faraitu shu'latan min nar fi nahiyati al-askar, nikaona kama moto wawashwa, nuru ya moto Katika sehemu ya kambi ya jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fattaba'tuha anzuru ilayhi au ilaiha, nikatoka kwenda kutizama. Kwa hivyo akatoka Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda ili kwenda kutizama katika ule moto kuna nini, ama katika ile nuru kuna nini pale, kwa nini usiku sahihi. Fa idha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar wa Umar, nikifika pale namkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma. Wa idha Abdullah Dhul Bijadaini Al-Muzani qad mat. Sahaba Abdullah Dhul Bijadaini Al-Muzani alikuwa amefariki. Wa idha hum qad hafaru lahu, Mtume sallam na Abu Bakar na Umar wakawa wamemchimbia kaburi. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hufratihi wa Abu Bakr wa Umar yudliyanihi ilayhi. Mtume sallam ameingia ndani ya kaburi na Abu Bakar na Umar wamkabidhi na kumsalimisha maiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yaqulu, Mtume sallam awaambia, adniya ilayya akhakuma, nikaribishieni ndugu yenu nimweke kwenye kaburi. Fadallayahu ilayhi, wakamshukisha mpaka kwa Mtume sallam. Falamma hayyaahu lishiqihi, yani alipomweka vizuri katika kaburi lake, akamweka katika ubavu wake wa kulia, akamwandaa vizuri. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma inni qad amsaytu anhu radiyan, ewe Allah, hakika mimi nimemridhia huyu sahaba, huyu bwana nimemridhia, imeniingilia jioni nikiwa namridhia, niko radhi naye. Fardha anhu, ya Allah, basi kuwa radhi naye, mimi niko radhi naye, na wewe ya Allah kuwa radhi naye. Yaqulu Abdullah ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud aliposikia hiyo dua akiombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya laitani kuntu sahib al-hufra, ya laiti ningelikuwa ni mimi ndiye ninayezikwa pale. Alitamani lau kama yeye ndiye angelikuwa azikwa kwa dua nzuri kama hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea huyu sahaba. Na hii ni kwa sababu malengo ya mu'min kwa kweli yatakikana yawekwe katika kuitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na pindi anaposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa yuko radhi naye, na bila shaka hii dua kumwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni dua ambayo itakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah kuwa radhi naye. Ni nani ambaye hatamani kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awe radhi na yeye? Nani ambaye hatamani? Nikuona masahaba walikuwa hili jambo mpaka wakitamani mtu awe maiti, ili mradi aipate dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwa shafaulu. Waqala sallallahu alaihi wasallam, katika safari Mtume sallama aliwaambia masahaba, inna fil madinati la aqwaman ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum. Katika riwaya nyingine, illa sharakukum fil ajr. Kule Madina kuna watu wamekaa, hamtakwenda nyinyi mwendo wala kukata bonde Isipokuwa wako pamoja na nyinyi, yani ajiri yenu mnayoipata na wao wapata. Qalu wa hum fil madina au wa hum bil madina, na wao wako Madina. Qala habasahum al-udhr, kilichowazuia wao huko ni udhuru. Na hii ni dalili ya kuwa ikiwa mtu ni mwenye kufanya kheri na nia yake ni kufanya kheri, kisha udhuru ukatokea ikawa hawezi yeye kuifanya ile kheri, basi ajiri yake ataipata kamili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii yatukumbusha leo katika hali ambayo tunayo, katika haya maradhi yaliyozuka mpaka kupelekea misikiti kufungwa, watu wasikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu ulikuwa wewe ni mtu wa kuswali jamaa na mtu wa kuswali tarawih au qiyamul layl pamoja na jamaa katika Ramadhani zote, basi biidhnillahi ta'ala ile ajri ambayo ungeipata lau kama ingelikuwa hakuna udhuru kama huu, biidhnillah Allah atakuandikia ajri kama hiyo. Ulikuwa ukihudhuria katika vikao vya ilmu wakati wa mwezi wa Ramadhani, ulikuwa ukikaa misikitini katika mwezi wa Ramadhani, ulikuwa ukifanya itikaf pengine katika al-ashr al-awakhir katika mwezi wa Ramadhani, katokea udhuru mkubwa kama huu. Leo watu hawawezi wala hawaruhusiwi kukaa misikitini kwa sababu ya maradhi yaliyozuka. Allah atuondolee. Basi wajue wale ambao watasimama kuwa wakweli, maadamu walikuwa wakifanya hili jambo, Allah subhanahu wa ta'ala kwa udhuru uliotokea atawalipa kana kwamba wamelifanya lile jambo kamili. Kwa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika matukio yaliyotokea, na hili niliwahi kulitaja huko nyuma, ni tukio alilolitaja Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, alipoambiwa hadithna an sa'ati al-usra, hebu tuhadithie vya vita vya wakati uliokuwa mzito, vita vya Tabuk. Umar radhiyallahu anhu akasema kharajna ila Tabuk fi qaidhin shadid, tulitoka kwenda Tabuk katika wakati ambao kulikuwa na jua kali sana. Fanazalna manzilan faasabana bihi atash hatta dhananna anna riqabana satanqati, tukashukia sehemu kiu ikatupata ya kisawasawa, tukaona kiu sana. Masahaba walipata tabu kwa ajili ya kuinusuru hii dini. Na leo wengi katika watu hawaioni hii neema ya Uislamu kwa sababu wameipata kwa usahali. Pengine mtu amezaliwa katika usra ya Uislamu, alhamdulillah, akajisahau kuwa neema ya Uislamu ni neema kubwa. Kuna watu walipata tabu sana na Uislamu ukatufikia mpaka leo kutufikia hapo ulipotufikia Uislamu. Kuna watu walipata tabu sana. Alafu leo washangaa baadhi ya watu wafanya mchezo katika hii dini. Kuna watu wafanya mchezo katika hii dini kama ahlul bid'ah, ahlul ahwa. Hawa ukija kwa hawa almutasawwifa, hali yao ni hiyo. Hizbiyun, ahlul bid'ah pia wengine, ukitizama utakuta kuwa ni kama watu wafanya mchezo mchezo katika hii dini. Wallahi rabbi, ukiangalia mutasawifa dini yao imekuwa ni watu kucheza cheza tu mchezo na nini mabarabarani. Ikifika wakati wa sherehe zile za uzushi, watu wacheze na matwari wapige kelele nini. Yani dini imekuwa watu waifanya ni mchezo tu. Sallallahu alaihi wasallam. Na ukija kwa hao wengine ambao jinasibisha na sunna na wao ni ahlul bid'ah pia, ahlul ahwa min almutahazziba, upande wao pia hali kadhalika. Mtu ajinasibisha na sunna afanye istihza na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Afanya mchezo yani na sunna za Mtume sallam. Na hata kama yeye hafanyi mchezo, yule anayefanya mchezo na sunna za Mtume sallam kwake yeye ni sawa tu. Aweza kukaa na yeye, aweza kucheka na yeye, bali akija atampokea, atamweka kwenye msikiti wake, azungumze na watu, awachekeshe watu, aketi kwa watu, achezee sunna za Mtume sallam. Mchezo mchezo tu. Yani watu wachukulia dini ni mchezo mchezo tu. Masahaba hawa wapata tabu. Asema tulihisi kana kwamba shingo zetu zitakatika kwa kiu. Hii yote kwa ajili ya kumnusuru Mtume Muhammad sallam, kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta inna ar-rajula la yanharu ba'irahu fayatasiru farathahu fayashrabuhu, mpaka imefikia wakati mtu wamuona achinja ngamia wake kisha akamua yale matumbo. Kuna watu hata nyama ya matumbo hawali. Yani leo watu walivyo, na siwezi kusema kwa ubaya, pengine labda nafsi yake labda haipendi kile kitu, lakini watu walivyo hata matumbo hawali. Hebu hawa wangeweza kunwa maji yanayotoka katika nyasi zilizo katika matumbo ya mnyama. Alafu wamwona mtu kama huyo hata matumbo ashindwa kula, wewe mwanamume ashindwa kula matumbo, kisha awazungumza masahaba vibaya. Emfanyeni adabu jamani. Watu wamekamua matumbo ya wanyama, ngamia, wakanwa yale maji. Yote hii waifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha upate huyu mtu ambaye hata matumbo hawezi kula, kisha afanye mchezo na dini ya Allah. Kuna haja ya watu kurudi kikweli kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuisoma dini ya Allah na kuitekeleza katika maisha yetu. Masahaba wakamua yale matumbo yaliyoko ndani, nyasi zilizoko ndani ya matumbo ya ngamia, wazikamua wanywa. Abu Bakr as-Siddiq akamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, ud'u Allah lana, muombe Allah ateremshe mvua, hali imekuwa nzito sana. Mtume sallallahu akamuuliza, atuhibbu dhalika, wapenda nifanye hivyo? Wapendelea nifanye hivyo ya Abu Bakar? Alikuwa yuwaweza kuomba dua tangu na mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hapa pia wazoee subra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akanyanyua mikono yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, rafa'a yadayhi sallallahu alaihi wasallam ila samaa, akanyanyua mikono yake juu, hakuregesha mikono yake isipokuwa kiwingu kishakuja, mvua ikaanza kunyesha. Sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakanwa katika yale maji, wakatia katika vyombo vyao wakajaza. Umar asema radhiyallahu anhu arda, sahaba Umar al-Khattab radhiyallahu anhu asema, thumma dhahabna nanzur, kisha tukatoka kidogo kutizama mbele, falam najidha jazat al-askar, ile mvua tukaipata hata haikupita katika ile kambi ya jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana ilinyesha pale peke yake. Na huu ni muujiza Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Tumeeleza matukio mengi yaliyotokea katika vita hivi. Pengine mtu aweza kusema mbona hatufiki katika mapambano? Tutafika lini katika kuyazungumzia mapambano? Natija tu Tabuk, natija ya vita vya Tabuk. ذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى تبوك وعسكر هناك وكان مستعدا للقاء العدو. Mtume صلى الله عليه وسلم alikwenda Tabuk, akaweka kambi yake pale akiwa amejiandaa kukutana na kupambana na adui wake. Amma Ruman وحلفاؤهم الذين كانوا قد خرجوا لقتال النبي صلى الله عليه وسلم فقد أخذهم الرعب لما سمعوا بزحف النبي صلى الله عليه وسلم إليهم فلم يجترئوا على التقدم واللقاء. Waroma na wale waliowasaidia katika manasara wa Waarabu waliposikia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaja mwenyewe, hawangoji mfike, wakaingiwa na hofu sana, wakawa waoga kuja kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jamaa wakabakia huko huko waliko, hawakufika. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nusirtu birru'bi masirata shahr, Allah ameninusuru mimi kwa kuwatia hofu maadui zangu umbali wa mwendo wa mwezi mzima. Yani mwezi mzima kabla ya Mtume sallama kuja, watu hofu washaanza, wana hofu kweli. Je, hili ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Naam, katika yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa yeye, hakumpa yoyote katika mitume kabla yake, ni kumnusuru kwa kuwatia hofu maadui zake kabla ya kukutana na yeye. Hadha huwa ar-ru'b, hii ndio hofu ambayo Allah amewatia maadui. Watafarraqu fil bilad falam yakun hunaka qitalun baina an-nabi sallam wa baina ar-rum, jamaa wakasambaratika kule kwao, kwa hivyo hakukutokea vita pamoja na kuitwa ghazwatu Tabuk. Wahakadha kanat ghazwatu Tabuk. Ghazwatu Tabuk ilikuwa hivyo. Mtume sallam fika pale, jamaa wakaogopa, hawakuja, basi ikawa ghanima baridi kabisa, ushindi, wakarudi zao baada ya kukaa muda waliokaa, wasubiriwa hawafiki. Sasa Mtume sallama akiwa yuko Tabuk, sasa wakaanza kushika ile miji iliyoko pale sasa kwenye mipaka yao wa Roma, shika ile miji ambayo iko pale, akawa yuwatuma vikosi huku vikosi huku. Katika vikosi vilivyotumwa, rajaa an-nabi sallama min Tabuk wa kana qad ba'atha Khalid ibn al-Walid ila Ukaidir Duma. Mtume sallam alimtuma Khalid ibn Walid kwa huyu bwana mfalme ambaye asili yake ni kutoka Kinda katika Waarabu, alikuwa mnasara akatawala kule. Wa huwa Ukaidir ibn Abd al-Malik, ndio jina lake, rajulun min Kinda, kana nasraniyan wa kana malikan ala Duma. Wengine wanasema Dauma ni Duma, akawa yeye ndio mfalme. Mtume sallam akamwambia Khalid bin Walid, innaka satajiduhu yasidu al-baqar, ukienda kule utampata awinda ng'ombe. Hapa ya kusudia yule nyati wa mwitu. Fakharaja Khalid hatta idha kana min hasnihi bimanzar al-ain, Khalid Walid akatoka na kikosi cha watu 400 na akawa yuko karibu na kasri yake au na ngome yake yule mfalme kiasi cha macho yoiona. Wa fi lailatin muqmiratin safiya, katika usiku ambao kulikuwa na jua na mwezi mbala mwezi kwa ng'aa kabisa. Wa huwa ala sathin lahu wa ma'ahu imra'atuhu, amekaa kule juu yuamuona na mkewe, watizama chini. Fabatat albaqaru tahukku biquruniha bab alqasr, akaja yule ng'ombe ajikuna kwa pembe zake katika mlango wa kasiri yake, chini yake nyati huyo. Faqalat imra'atuhu, mkewe akamwambia, hal ra'aita mithla hadha qat, ushaona mfano wa hivi? Yani mnyama amekuja mpaka chini yetu hapa. Qala la wallahi. Qalat faman yatruku hadha, nani atamwacha huyo? Qala la ahad, hakuna mtu aweza kuacha.
Nyama iko chini yetu, situmuinde tu tupate nyama pale. Fanazala faamara bifarasihi fausrija lahu, kashuka kaamrisha farasi wake akawekwa surj zile za juu yake, ambapo mtu akitaka kumpanda yule farasi. Warakiba ma'ahu nafarun min ahli baiti fihim akhun lahum yuqalu lahu Hassan, na wakatoka na mabwana katika watu wa nyumba yake akiwemo ndugu yake kwa jina aitwa Hassan. Farakibu wa kharaju ma'ahu limutaradatiha, wakatoka kwenda kumfuata mbio ile nyati ili kumwinda. Falamma kharaju, walipotoka, talaqathum khailu Khalid ibn al-Walid fa akhadhathu, tamaki hivyo kutana na kikosi cha Khalid ibn Walid wakamkamata yule nduguye, akaminyana minyana akauawa. Taka kupigana pigana akashindwa akauawa, yeye akajisalimisha akashikwa. Fab'atha bihi Khalid ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, Khalid Walid akampeleka mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. فحقن الرسول صلى الله عليه وسلم دمه وصالحه على الجزية ثم خلا سبيله. Mtume صلى الله عليه وسلم akamuhifadhia damu yake, hakumuua, akakubaliana naye kwa sulhu kuwa atalipa jizya, kisha akamwacha alipe kodi kila mwaka. Faraja Ukaidir saliman ila ahlihi, huyu Ukaidir akarudi akiwa salama kwa jamaa zake. Ingawa ikiwa Allah atatupa uhai na uzima kuzungumza kule mbele wakati wa khilafa ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ardha, Allah akiwa atatuwezesha tuje tusome khilafa yake, huyu bwana atafanya khiana baadaye, na ndio itapelekea huko mbele huyu huyu komanda wa Mtume sallam Khalid bin Walid atapambana na wao baadaye. Na hii katika njia au katika matukio ambayo itakuwa ni sababu ya kuanguka daula ya Waroma katika khilafa ya Abu Bakr as-Siddiq na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu arda. Kuna jambo ambalo lilitokea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam arudi zake kutoka Tabuk kuelekea Madina, akiwa amenusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamtosheleza hivi vita. Kuna watu walitaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumepitia huko nyuma matukio kadhaa ya watu kutaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa pia kuna watu ambao walikuwa washajipanga kwa ajili ya kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani hao watu na mpangilio wao waliopanga vipi? Hayo insha Allah taala tutakuja kuyazungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.